Aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe amefariki dunia katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Taarifa za awali zinaeleza kuwa Membe alipata changamoto ya kifua na kupelekwa alfajiri ya leo hospitalini hapo na baadaye kufariki dunia. Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha hospitali ya Kairuki, Arafa Juba, aliongea na gazeti la Mwananchi, amethibitisha kuwa kifo hicho kimetokea majira ya saa 2 asubuhi. Membe amefariki akiwa na umri wa miaka 69, ambapo sababu ya kifo chake haijabainishwa wazi kutokana na taratibu za kitabibu kutoruhusu hilo. Bernard Membe ni mwanasiasa na mwanadiplomasia mashuhuri nchini Tanzania na barani Afrika ambaye aliwahi kuhudumu katika nafasi kadhaa nyeti serikalini ikiwemo Idara ya Usalama wa Taifa, waziri wa mambo ya nje pamoja na kuwa balozi wa Tanzania nchini Canada. Bernard Membe ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto saba wa familia ya mzee Kamillius Antony Chitakile na Cecilia John Membe, ambapo alizaliwa Novemba 9 mwaka 1953 katika kijiji cha Rombo, Kata ya Chiponda, mkoani Lindi. Membe ametumikia nafasi mbalimbali ikiwemo kamanda wa vijana wa mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu ya taifa na katibu wa sekretarieti ya siasa na uhusiano wa kimataifa wa Chama cha Mapinduzi. Amekuwa mbunge wa jimbo la Mtama kwa awamu tatu tofauti mpaka mwaka 2015 ambapo alichaguliwa kuwakilisha jimbo hilo kwa mara ya kwanza mwaka 2000. Mwaka 2006 aliteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, ambapo Oktoba mwaka 2006 aliteuliwa kuwa naibu waziri katika Wizara ya Nishati na Madini, na kisha Januari mwaka 2007 akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa. Membe alihudumu katika nafasi hiyo hadi mwaka 2015 akiwa ni Mtanzania wa pili kushika wadhifa huo kwa miaka mingi mfululizo, akitanguliwa na Rais Kikwete ambaye alidumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Akiwa katika wizara hiyo, Tanzania ilipata ugeni wa viongozi wakubwa duniani kama Rais George W. Bush mwaka 2008 na Barack Obama mwaka 2013, wote wa Marekani. Wengine ni Xi Jinping wa China mwaka 2013, Joachim Gauck wa Ujerumani mwaka 2015, Jacob Zuma wa Afrika Kusini mwaka 2014, Mwana Mfalme wa Malkia wa Uingereza mwaka 2011 na Mwana Mfalme wa Japani mwaka 2014. Baadhi ya nyadhifa ambazo Membe amewahi kushika tangu mwaka 2006 ni pamoja na mwenyekiti Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Nje wa Umoja wa Afrika, Addis Ababa, Ethiopia, mkuu wa waangalizi wa uchaguzi mkuu wa Zimbabwe kutoka Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, katibu wa Sekretarieti ya Siasa na Uhusiano wa Kimataifa ya CCM, pamoja na kuwa mwenyekiti Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Madola Commonwealth. Februari 28 mwaka 2020, Membe alifukuzwa wanachama wa CCM na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kile kilichotajwa kuwa ni mwenendo usiofaa ndani ya chama hicho. Membe alijiunga na ACT Wazalendo Julai 15 mwaka 2020 na kugombea urais wa Tanzania kupitia chama hicho, ambapo alipata kura 81,129 sawa na asilimia 0.5 ya kura zote. Kauli maarufu inayokumbukwa kutoka kwa Membe ni ile aliyoitoa wakati wa harakati za uchaguzi mkuu mwaka 2020 akiwa visiwani Zanzibar, ambapo aliwaambia wafuasi wa ACT kile atakachokifanya endapo atachaguliwa kuwa rais.
La pili, dogo lakini kubwa, nikishoapishwa na kusaini wino wangu mwekundu pale kwenye uwanja wa Taifa, jioni tutakuwa na tafrija. Lakini nasema tena, siku inayofuata nitaagiza, kwa sababu nitateua Attorney General, nitaagiza kwamba viongozi wote wa dini waliotoka Zanzibar wakahamishiwa kule watarudishwa hapa Zanzibar.
Januari mosi mwaka 2021, Membe alijiuzulu wanachama wake ACT kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kilele cha mvutano kati yake na chama hicho baada ya kutofautiana na viongozi wenzake.
Machi 31 mwaka 2022, katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM, chama hicho kilitangaza kumpokea Membe na kumrejeshea wanachama wake baada ya kuandika barua za kuomba msamaha zaidi ya mara tatu, ambapo alirejeshewa kadi yake Mei 29 mwaka 2022. Aacha fidia ya shilingi bilioni 9. Kutokana na kile alichokiita kuchafuliwa jina lake na gazeti la Tanzanite, Membe alifungua kesi mahakamani akimshtaki mkurugenzi wa gazeti hilo Cyprian Musiba, ambapo baada ya kushinda shauri hilo mahakama ilimwamuru Musiba kulipa zaidi ya shilingi bilioni 9 kama fidia. Rais Samia atuma salamu za rambirambi. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameungana na Watanzania kutoa salamu za pole kwa familia, ndugu na marafiki kufuatia kifo cha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Nukta TV,